Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala baad. Sheikh Jafar, nafunga katika kipindi hii nasaha fupi. Sisi sivi tuko katika kumi ya mwisho na naamini nusu chamaliza, tuko mwisho mwisho, tunakaribia tunasogea upande wa siku ya Eid al-Fitri. Nataka nimwambie Waislamu, siku imebaki bado siku tukufu. Watu wajitahidi kufanya ibada, kusoma Qur'ani, dua, ibada mbalimbali, watu sikate tamaa. Na hasa kina mama, wakati Eid bado siku tatu nne, shetani anamshughulisha, wanashughulikia na nguo, keki, si nini. Sawa, keki, nguo ni sawa, lakini asikushughulishe katika ibada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imethibiti katika aqwal ulama, wanasema mara nyingine Lailatul Qadr inaanguka siku ya 30 au siku 29 ya mwisho. Maana Mtume asema tafuteni katika 10 ya mwisho, hajataja wakati gani wapo ipo au siku gani.
Naam.
Na huenda ataanguka mara nyingi 27, lakini sio maana yake kila mwaka yuko 27.
Sawa sawa.
Wanakuambia Imam Malik anasema inaanguka mara nyingine 30. 30 watu washashughulikisha na Eid inakuja. Sasa naam, sasa watu wasighafilike mpaka wamalize Ramadhani.
Wako bize na hayo maskini.
Ya pili inafuata ibada inaitwa zakatul fitri. Zakatul fitri ni zaka ina mahusiano moja kwa moja somu na siku ya Eid. Somu kwa Mtume hadithi anasema inasafisha dosari imetokea katika kufunga ya mtu. Ya pili, hikma yake ya pili, Mtume anasema tu'ma lil masakin, chakula ya watu maskini siku ya Eid.
Naam.
Sasa kila mmoja anatakiwa alipe kilo 2.5, kilo 3 kasoro robo au kilo 3 mara nyingine, na mtu anatoa chakula ambayo watu wanatumia. Huwezi leo kuchukua tambi ile spaghetti na mgawia watu. Sawa, spaghetti chakula na ngano, lakini wa Dar es Salaam hapa na wa Zanzibar hapa watu hawajui kupika hii, wazee watu mchele ubwabwa.
Mchele umepikwa kweli kweli, mashallah.
Sasa hii watu usivi chakula yao. Mpaka sahabi mmoja anasema tulikuwa tunatoa tende, mpaka anasema ilikuwa tende siku ile chakula yetu. Leo tende kwetu sio chakula ya rasmi, tunakula kama tunda tu, kufungua tu, kama matunda, kama unakula ni apple nini kama hivyo, mtu akula tatu nne, sio chakula rasmi.
Ni kweli. Kifungua tu ukajisikia mbili tatu tu yani. Sawa sawa.
Lakini wakati wao sahaba anasema ilikuwa tena chakula yetu.
Ni chakula hasa.
Sasa leo mtu anatoa mchele na mtu achagua mchele ambaye ya nzuri, sio mchele ashachoka, hapana. Maana hiyo unatoa kwa ajili ya Allah, na Mungu anapenda mtu atoa kitu anapenda. Mpaka Mungu katika Qur'an anasema usikusudie mali yako unatoa kitu mbaya. Hata wewe kama mtu anakupa ile mbaya huwezi kubali mpaka utakasirika.
Ni kweli.
Wala tayammu al-khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Zakatul fitri inawajibika rasmi siku ya mwisho Ramadhani, Idi ishatangaza tayari ishaingia.
Sawa sawa.
Kama mtu amekufa kabla mwezi hajaandama siku ile ya mwisho, zakatul fitri kwake sio lazima, kwani hajafika muda ya kuwa wajib zakatul fitri.
Ndio. Sawa.
Maana yeye inaitwa watu aelewe Uislamu vizuri. Zakatul fitri, Kiswahili yangu mbovu, lakini nitajitahidi kwa tafsiri na wewe utasaidia.
Nakuelewa mashallah.
Zaka ya kutolewa wakati kufuturu mtu, kufuturu yani umemaliza saumu, imana inaitwa Eidul Fitri.
Fitri. Ile idi ya kufungulia, ya kufuturu.
Sasa mtu kama amekufa 29 saa 10 al-asr na saa 1 ametangaza mwezi, huyu hajawahi muda wa zakatul fitri, hatulipi huyu. Lakini mtu amekufa siku ametangaza mwezi meandama ya Eid al-Fitri, kafa saa 2 usiku, huyu utamlipia. Kwa nini? Wakati zakatul fitri ilikuwa wajib, yeye yuko duniani. Zakatul fitri kutolewa ni watu wakubwa, Watoto wadogo, kina mama, kina baba. Hata mtu amefunga hajafunga lazima atolewe. Na kutolewa ni nzuri, ni sunna kama inawezekana tolewe siku al-Eid baada ya kusali al-fajr, kabla salat al-Eid, kama mtu anaweza kufikisha. Lakini kama mtu anakaa mji, hamna haja, hamna shida kutoa kabla ya Eid siku mbili, kama ile vitendo amefanya sahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa zakatul fitri ni watu asidharau, na mtu atawajibika Sheikh Jaafar wa zakatul fitri kwake, sharti lazima mtu anayo chakula ya kula usiku wa Eid na mchana wa Eid, ile imezidi lazima atoe zakatul fitri. Amefika kiwango, hajafika kiwango, atoa. Tushasema katika fatawa, mtu kama amepokea zakatul fitri na yeye bado kupokea, alikuwa hana, bado kupokea, atoe chakula yake ya usiku ya Eid, mchana wa Eid, ili imezidi atoe, ni ambe yeye maskini. Naam, hii ambayo nataka nasaha nitoe. Alafu nasaha mwisho, siku ya Eid watu asimaasi Mungu,
Allahu Akbar. Nzuri sana hiyo Sheikh. Naam.
asimaasi Mungu. Siku ya kubwa na khair na baraka, fanya dhikri. Lakini mwezi mzima Ramadhani wote umefunga, sala tarawih safi mbele, lakini siku Eid unaenda kunywa pombe, unaacha sala, hii sio sahihi. Mara nyingi tunatoa hii mfano katika aya Sura An-Nahl. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa mfano, anasema asiwe mmoja wenu kama mwanamke, yuko mwanamke yuko Makka, anajulikana mwanamke huyu alikuwa kidogo akili yake sio nzuri, anachukua anasuka nani jamvi au mkeka, si unajua, anasuka vizuri. Yenyewe kusuka shekhe, unajua ni inatakiwa mtu atumie nguvu, akili, muda mrefu sana.
Na muda mrefu nakuwa.
Anaanza asubuhi alfajiri, wakati shamalizia, yani ameanza kutoka hapa kumalizia, bado hapa bado kidogo, anafungua fungua tena. Sasa usiwe Ramadhani wote ulikuwa unamcha Mungu, unaabudu Mungu, unafanya nini, unakuja siku ya Eid unafanya maasi, unakunywa pombe, unafanya zinaa.
Allahu Akbar.
Mungu asema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, usio kama mwanamke amesuka yake mpaka ufika mwisho anafungua fungua tena anaharibu.
Naharibu.
Sasa Waislamu waogope Mungu. Mungu kama wamefanya ibada Ramadhani tu na siku hii namwambia misikiti na ibada wote bye bye, umekosea. Umeabudu mwezi Ramadhani, hujaabudu Mungu. Mungu mwezi Ramadhani ipo na Shawali ipo na mwezi yote Mungu ipo, lazima huabudu, lazima uendelee kumwabudu Mola wako. Nataka nimalizie kabisa, sala ya usiku sio Ramadhani tu, hata nje ya Ramadhani upo, isipokuwa Ramadhani kwa special jamaa kusali. Hata nje ya Ramadhani unaweza kusali siku moja moja na ndugu zako, rafiki yako, jamaa nyumbani, hamna shida. Lakini jamaa ya kudumu mwanzo mpaka mwisho ni special Ramadhani tu. Lakini qiyam al-layl bado upo, mtu anaweza kusali, sali witri, mtu asiache ibada mpaka afe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia Mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Endelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuabudu Mola wako mpaka ije kuto kwako mauti. Yaqini hii maana mauti, kifo, sio yaqini karama. Watu wengine na tafsiri yaqini karama, nishaona watu hao mimi, lakini sio sahihi. Yaqini ni kufa kwa ushahidi, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum min al-musallin wa lam nakun nut'imu al-miskin wa kunna nakhudhu ma'a al-khaidin wa kunna nukadhibu bi yawm ad-din hatta atana al-yaqin.
Ni kufa.
Kafira tulikuwa tunakudhibisha Mungu, tunafanya hivi mpaka amemkuta kwetu yaqin. Yaqini ai maana yake ni kifo. Sasa watu waendelee na ibada, tumwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mvua hii inyonyesha mvua khairi ya baraka. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie nchi yetu Tanzania nchi ya khairi ya baraka.
Amin.
Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ambe rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, na rais wa Zanzibar Dr.
Amin.
Hussein, wote kiongozi wa Tanzania na Zanzibar, Mungu ambe afya na khairi.
Amin.
Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi kwa adui yote, mahasidi kwa wingi, Mungu amhifadhi, ambe nguvu ili aendelee kutoa huduma kwa nchi yetu.
Amin.
Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie washauri wazuri, Wanaomba ushauri kwa maslaha ya nchi na watu.
Amin. Amin ya Rab.
Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala an yu'id alaina Ramadhana sinina adida wa azminatan madida wa nahnu fi siha wa afia.
Amin. Amin.
Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu mzee wetu Alhaj Ali Hassan Mwinyi, Mungu amrehemu rahmatan wasi'a, wa an yujaziha anna khaira aljaza, wa an yaj'al qabrahu rawdah min riyad aljanna wa la yaj'al qabrahu hufra min hufur an-niran.
Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin. Amin ya Rab.
Wa asal Allah an yaghfir liwalidina walwalid walidina wa walid as-sami'in wal mushahidin, wa an yarhamhum kama rabbuna sighara, wa an yarham amwatana wa amwat al-muslimin ajma'in.
Amin ya
ونسأل الله تعالى أن يعيده علينا أزمنة مديدة وأعواما عديدة ونحن في صحة وعافية.
Amin ya Rab. Amin.
اللهم نسألك أن تجعل رمضان حجة لنا لا حجة علينا.
Amin. Amin ya Rab.
اللهم اجعله يا رب العالمين حجة لنا لا حجة علينا.
Amin ya Rab.
اللهم اجعلنا من صام رمضان إيمانا واحتسابا، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Amin ya Rab.
اللهم توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد.
Amin. Amin ya Rab.
نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا برينا من حولنا وقوتنا والتجانا إلى حولك وقوتك، أعنا ولا تعن علينا، انصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهداية يا رب العالمين.
Amin ya Rab. Amin. Amin ya Rab. Amin ya Rab.
اللهم يا عالم السر منا لا تهتك السر عنا، وكن معنا حيث كنا.
Amin ya Rab.
اللهم يظن الناس بنا خيرا وإن لشر الناس إن لم تعفو عنا.
Amin ya Rab.
صلى اللهم على محمد وعلى آله الأطهار وصحابة الأخيار وعلى المهاجرين والأنصار ما تعاقب الليل والنهار، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر.
Amin. Amin ya Rab.
واسقنا إلهي من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.